Kijana wa Ngome ya Vijana Abdul Nondo, na anateremkaga na nondo nondo kweli. Abdul, we ni kijana sasa. Pale amezungumza Babu Duni, ye ni mzee mtu mzima. Wewe na ngome yako ya vijana mna matumaini gani na mikutano kama hii?
Asante. Kwanza nimshukuru mwenyekiti wetu Babu Duni, amezungumza yale ambayo ameyazungumza, mimi yale ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Babu Duni, nadhani nitaongezea tu kidogo kwa sababu mengi makubwa ameshazungumza. Ndiyo, tumekaa tumesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais, tumesikiliza kauli ya serikali kutokana na utekelezaji, na pia tumesikiliza maazimio ya kikosi kazi. Lakini mambo kadhaa, kuna mambo ambayo ndiyo mazuri yamepelekwa, lakini kuna mambo ambayo bado hajatajwa na mambo ambayo yanatia ukakasi kama kutakuwa na utekelezaji wake. Jambo la kwanza ni kwamba serikali inasema itapeleka miswada kadhaa Oktoba, lakini jambo ambalo lipo mpaka sasa hivi hakuna ratiba ya utekelezaji. Kwa sababu usipokuwa na ratiba ya utekelezaji huwezi kujua unaendeje na utafikeje, utamalizaje. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo kwa kweli tunasisitiza sana, kuwe na ratiba ya utekelezaji wa miswada yote hii na mabadiliko yote haya ambayo serikali inataka kwenda kufanya. Lakini kuna mambo ambayo pia hayajatajwa na ambayo tunaona kuna changamoto. Mfano, Rais ametamka kwamba mchakato wa katiba unaweza kuchukua muda kidogo. Lakini sisi tunaona kwamba kuna jambo lingine alternatively, mbadala linaweza likafanywa huku mchakato wa katiba ukiwa unaendelea, kwa sababu tuna uchaguzi mwaka 2024 na uchaguzi mwaka 2025. Jambo la msingi mara zote, hata mapendekezo ya TCD yanasisitiza kwamba kufanyike mabadiliko madogo ya katiba ya mwaka 1977 ili kuweza kubadilisha vifungu ambavyo vitakinzana na mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Hilo ni jambo ambalo serikali haijataja, na hasa ukimsikiliza katibu mkuu alivyokuwa anazungumza kuhusu utekelezaji, kauli zao za utekelezaji, wamesema kuhusu mabadiliko madogo hayo ambayo sijui sheria, tume ya uchaguzi kupelekwa mahakamani, uchaguzi kuhojiwa mahakamani, amezungumza kwamba haya yatakuwepo kwenye mchakato wa kikatiba. Ndiyo, yawepo kwenye mchakato wa kikatiba, lakini mbele yetu sisi tuna uchaguzi wa mwaka 2025. Yafanyiwe mabadiliko madogo, minimum reform, katika katiba ya 77 ili kuweza kufiti kilichopo mbele yetu uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini jambo la mwisho ambalo napenda nisisitize zaidi ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa haupaswi kuendelea kusimamiwa na TAMISEMI, kwa sababu sisi tunazungumza mambo ambayo yataleta amani, na huwezi kuleta amani bila haki, na haki inatengenezwa kwa mifumo imara. Kuwepo kwa chaguzi kusimamiwa na TAMISEMI sio mifumo imara, itakuja kuleta mvurugano, itakuja kuleta post election violence hapa, kwa sababu tu ni jambo ambalo tunalipuuza. Kwa hiyo msisitizo mkubwa, uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume ya uchaguzi, na sheria ya uchaguzi ijumuishe uchaguzi wa serikali ya mitaa kuliko uchaguzi wa serikali ya mitaa kuendelea kusimamiwa na TAMISEMI. Ni jambo ambalo kwa kweli si sahihi na hatufanyi sahihi kuendelea kuliweka kusimamiwa na TAMISEMI. Asante.
Asante sana. Basi jamani, wapenzi watazamaji, kipindi chetu cha Kwa Maslahi ya Taifa siku ya kwanza ya mkutano leo kimeishia hapa. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Kwa Maslahi ya Taifa, tukiendelea kuangazia mkutano huu maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa. Asante sana.